And God bless you so much.
Na Mungu akubariki, awabariki sana.
Today we are going to learn about relationship with God.
Leo tunaenda kujifunza kuhusu mahusiano na Mungu.
Relationship with God.
Mahusiano na Mungu.
I know we have relationship with each other.
Najua tuna mahusiano baina yetu.
Everyone has a relationship with each other.
Kila mtu ana mahusiano na mtu mwingine.
Husband and wife, they have relationship.
Mke na mume wako kwenye mahusiano.
A friend to a friend, they have relationship.
Rafiki na rafiki wamo kwenye mahusiano.
And relationship is really very important.
Na mahusiano ni kitu cha maana zaidi.
But I want to teach about relationship with God.
Lakini nataka niwafunze mahusiano na Mungu.
Before you enter into relationship,
Kabla haujaingia kwenye mahusiano,
there's something common that can bring you together.
kuna kitu ambacho kinawaleta pamoja.
Like a husband and a wife, what is it that can bring you together?
Kama mke na mume, ni kipi ambacho huwa kinawaleta pamoja?
Can somebody help me?
Mtu amsaidie mchungaji.
John? As we entered in relationship with your wife Joyce, what was the common thing that brought you together?
Ulipokuingia katika mahusiano na Joyce, ni kipi hiki ambacho kiliwafanya mje pamoja?
Yeah? To get children, and you? Covenant, uh-huh. Deacon? Covenant and purpose, and you?
Mahusiano yetu ni ya maungano, covenant.
Covenant. Uh-huh. Somebody else? Nixon? Love. Eh? Love. Uh-huh.
Pendo,
Eh? Love and company.
company.
All these are very important. Amen.
Haya yote ni muhimu.
Number one,
Ya kwanza
it was about love each other.
ilianza na upendo kwa pamoja,
And all this came to the covenant.
na haya yote yakawa ni maungano.
And I want to teach about how can you be in the relationship with God.
Nataka niwafunze jinsi ya kuwa katika mahusiano na Mungu.
Before you enter in the relationship between you and God,
Kabla hujaingia kwenye mahusiano yako wewe na Mungu,
Jesus Christ demonstrated what you are calling love to each and every one of us.
Yesu alileta upendo wa kila mmoja wetu,
And he died on the cross.
na akafa msalabani,
He sacrificed himself.
akajitoa
And he came to save us.
na akaja kutuokoa.
So for you to be in the relationship with God,
Ili basi tuwe katika mahusiano na Mungu,
you need to be saved.
lazima mwanzo uwe umeokoka.
You need to be saved.
Uwe mwanzo umeokoka.
Jesus Christ has saved you so that you can be in the relationship with God.
Yesu akuokoe ili kwenye mahusiano na Mungu.
As you enter into the relationship,
Unapoingia kwenye hiyo mahusiano,
there's what we are calling commitment.
kuna yale makubaliano.
Amen. Each and everyone was committed to each other.
Kila mtu kuna jambo anajukumikia mwenzake.
The way we have to be committed to God,
Jinsi lazima tujukumike kwa mambo ya Mungu.
as you commit yourself to God,
Unapojitolea kwa Mungu,
you will be submit everything unto Him.
utamwachia yeye achukulie usukani wa kila jambo.
And that's why I want to teach every one of us, as you have the relationship with your God, you need to be committed to Him.
Na ndiposa nataka nifunze kila mmoja wetu, unapokuwa na uhusiano na Mungu wako, unahitajika uwe unajukumika kwake.
You commit yourself to Him
Unajitoa kwa ajili yake.
to do His service, to serve Him.
Unafanya kazi yake, kumtumikia yeye.
You cannot commit to somebody who you don't love.
Hawezi tumikia mtu ambaye haumpendi.
Or you cannot commit to somebody who you have not known him.
Hawezi jitolea kumtumikia mtu ambaye haujamjua.
You need to know him so that you can commit yourself to him.
Lazima umjue ili ujitolee kwa ajili yake.
Then you can make a covenant You and him.
Alafu mfanye makubaliano kati yako na yeye.
That's why we enter the covenant between me and God through the blood of Jesus Christ.
Ndiposa tunaingia kwenye makubaliano ya mimi na Mungu kutumia damu ya Yesu.
And what is really bringing us together is the covenant and commitment that we made with God.
Kilichotuleta pamoja ni agano na kujitolea ambako tulikubaliana na Mungu.
And that's why when you miss in the church, it does not, when you miss the church, when you miss the fellowship, when you miss the word, it means that your heart is not in God.
Ndiposa unapokosa kanisani, unapokosa kanisani, unapokosa ushirika, unapokosa neno, inamaanisha moyo wako hauko kwa Mungu,
It is in somewhere else.
iko mahali pengine.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
A relationship with God is about knowing Him personally.
Uhusiano wako na Mungu ni kumjua yeye binafsi.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
A relationship with God
Uhusiano na Mungu
is about knowing Him personally.
ni kumjua Mungu binafsi.
You need to know God personally.
Unahitajika umjue Mungu wewe binafsi.
When you know God personally, you will commit to Him
Unapomjua Mungu wewe binafsi, utajitoa kwa ajili yake na kumtumainia Mungu.
and you will trust God. Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
How I pray, Kingdom Light Church, knowing your God
Jinsi naomba ili kanisa mumjue Mungu wenu
and having good relationship with your God
na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wenu nyinyi binafsi.
personally. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
But if you want to know God as a team, you will not see the manifestation of God working into your life.
Lakini kama unataka kumjua Mungu kama kundi, hautaona Mungu akidhihirika katika maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
The Bible says,
Maandiko yanasema
those who trust in the Lord, they shall never be disappointed.
wanaomtumainia Mungu hawatafedheheka.
A relationship with God is about knowing Him personally,
Uhusiano na Mungu ni kumjua yeye binafsi, kumtumainia yeye
trusting in Him, and walking with Him every day.
na kutembea na yeye kila siku.
Are we together?
Tuko pamoja?
Knowing God, trusting Him.
Kumjua Mungu, kumtumainia yeye,
You are trusting God to give you job, is this?
kumtumainia Mungu akupe kazi.
Everyone is trusting God for His blessing.
Kila mtu anatumainia Mungu apate baraka yake.
But before you trust God,
Lakini kabla hujamtumainia Mungu,
you need to be in relationship with Him.
unastahili uwe na uhusiano na yeye.
You need to commit yourself to Him and knowing Him and trust Him and walking every day
Ujitoe kwa ajili yake na umjue yeye na umtumainie yeye na utembee kila siku
in His word.
katika neno lake.
The Bible teaches us that this relationship grows through faith in Jesus Christ.
Biblia inatufunza uhusiano huu unakuwa kupitia imani katika Yesu Kristo.
Your relationship with God
Uhusiano wako na Mungu
grow
unakuwa
through faith in Jesus Christ.
kupitia imani katika Kristo Yesu.
Number one, in this relationship, you need to be a man or a woman of prayer,
Na kwanza, katika uhusiano huu unahitajika uwe mtu wa maombi,
reading God's word, obedience, and love.
kusoma neno la Mungu, mtiifu na mtu mwenye upendo.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
When you acknowledge Him and you walk on this principle,
Unapomtambua na utembee kwenye kanuni zake, hapana mahali popote
there's nowhere you can be deceived by the devil,
utadanganywa na shetani,
because your relationship with God is intact.
maana uhusiano wako na Mungu uko kamilifu.
So if you have good relationship with God and you love Him,
Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu na umpende,
the way husband and the way family loves each other,
jinsi familia inapendana.
when you love your wife, you will provide for her.
Unapopenda mke wako utamlisha,
When you love your children, you will provide for your children.
penda watoto wako utawapatia mapato.
But if you don't love your children, you will not provide for them.
Lakini kama huwapendi utawatelekeza.
So you as a parent, you are a giver, you are providing for your family.
Wewe kama mzazi, wewe ndio unatoa mapato ya familia.
Our God Is our Father.
Mungu wetu ni baba yetu.
Now He provides for us every day.
Anatupatia kila siku.
When we cry unto Him, He listens unto us.
Tunapomlilia anatusikiliza.
Because we have good relationship with our Father.
Maana tuna uhusiano mzuri na baba yetu.
And our Father is God.
Na baba yetu ni Mungu.
So whenever you are in need, you trust Him and you go before Him in love and you ask your Father who is in heaven, who knows your pain, who knows your feeling, and you ask God, I need this and this.
Wakati wote unapokuwa kwenye mahitaji, unamtumainia yeye na unaenda mbele zake katika upendo na kuuliza baba yako aliyeko mbinguni, anayejua uchungu wako, anayejua hisia yako. Unamuuliza Mungu, nahitaji hii na hii.
He might tell you wait first, or he can give unto you.
Anaweza kuambia subiri, au anaweza kupatia.
And God is looking for that person who is obeying Him.
Na Mungu anatazamia yule amnayemtii na anatembea kwenye utiifu.
And you walk in obedience. How can you walk in obedience?
Unatembeaje kwenye utiifu?
The person that you don't know.
Yule mtu ambaye humjui.
So you need to know God and walk in His word.
Unahitaji umjue Mungu na utembee kwa neno lake, uombe kila siku, umpende kila siku, na ukue katika yeye kupitia Kristo Yesu.
You pray every day. You love every day. And you grow in Him through Jesus Christ. Are we together?
Tuko pamoja?
Once you know God, everywhere you go, you will speak about God.
Unapomjua Mungu, popote utakapoenda utazungumza kuhusu Mungu, utazungumza kuhusu neno lake,
You will speak about His word. You will speak about what He has done to you.
utazungumza yaliyokufanyia.
You will always praise Him.
Siku zote utamsifu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So you will, when you read His word, you obey His word.
Unaposoma neno lake, utii neno lake,
What the word tells you, you do it.
kile neno kinakuambia unafanya.
When the word of God says, do not lie, obey, don't lie.
Neno la Mungu likisema usidanganye, unatii, haudanganyi.
When the word of God says, do not commit adultery, don't commit adultery.
Neno la Mungu likisema usifanye usherati, usifanye usherati, unatii neno la Mungu.
You are obeying the word of God. Hakuna amen.
Amen.
How many people are enjoying the teachings?
Wangapi wanafurahia mafundisho?
How many people are saying, I want to know Him?
Wangapi wanasema wanataka wamjue?
So when you know Him, you rely on the word of God.
Unapomjua utategemea neno la Mungu.
You challenge God with His word.
Utampea Mungu changamoto kutumia neno lake.
And the word of God will make you to succeed in life.
Na hili neno litafanya ufanikiwe katika maisha.
The word of God will make you to prosper.
Itafanya ufanikiwe.
The word of God, it will make you to go where you have never imagined.
Neno la Mungu litafanya wewe uende mahali hujawahi wazia,
Having relationship with God.
ukiwa na uhusiano na Mungu.
Relationship with God.
Mahusiano na Mungu.
We have said
Tumesema
that this relationship
ya kuwa mahusiano haya
grows through faith in Jesus Christ.
yanakuwa kupitia imani ndani ya Kristo Yesu.
Number one, pray.
Ya kwanza ukiomba, ya tatu kusoma neno,
Number two, read the word. Number three, obedience
ya nne utiifu
and love.
na upendo.
Now in the book of James chapter 4 verse 8, can you open and we go quickly?
Waraka wa Yakobo 4:8
We are talking about relationship with God.
tunazungumzia mahusiano na Mungu.
The Bible says, draw near to God,
Maandiko yanasema mkaribieni Mungu
and God will draw near to you.
naye atawakaribia.
This is all about relationship.
Hii ni mahusiano.
That when you draw yourself to God,
Unaposongelea Mungu,
God will draw near to you.
Mungu atakusongea.
If you stay away from God, God will stay away from you.
Ukikaa mbali na Mungu, Mungu atakaa mbali na wewe.
That's what the book of James says.
Ndiposa maandiko yanasema kitabu cha waraka wa Yakobo, msongee Mungu.
Draw near to God. Today, I want everyone, as we end into worship and praising Him,
Leo nataka tunapoingia katika sifa na kumsifu,
we need to draw ourselves to God.
tumsongee Mungu.
How many people are willing to draw themselves to God?
Wangapi wako tayari kumsongea Mungu?
May God bless your heart.
Mungu abariki mioyo yenu.
The Bible says in the book of James 4:8,
Waraka wa Yakobo 4:8,
what does the Bible say?
Biblia inasema nini?
The Bible says, draw near to God,
Maandiko yanasema mkaribieni Mungu
and He will draw near to you.
naye atawakaribia ninyi.
Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
You double-minded.
Enyi wenye nia mbili.
God does not walk with the people who have double-minded.
Mungu hatembei na watu wenye mawazo mawili.
Your mind is divided. It is double.
Umegawanya nia yako na nia mbili,
Which means you have not loved God with your whole heart.
ikimaanisha hujampenda Mungu na moyo wako wote.
You have double-minded.
Una nia mbili.
You are double-minded.
Una nia mbili.
When God say, I'm going to bless you with job,
Mungu anaposema nitakubariki na kazi,
and you have gone through tough situation, you have gone through difficulties in your life, you have double-minded.
na umepitia hali ngumu, umepitia magumu katika maisha, una nia mbili.
You ask yourself, is it true that God will bless me?
Unasema kweli Mungu atanibariki?
Those are double-minded.
Hizo ni nia mbili.
God wants the people who have got one mind,
Mungu anataka mtu mwenye nia moja, moyo mmoja.
one heart. When you trust Him, He will bless you.
Unapomtumainia yeye atakubariki.
God does not work with the double-minded people.
Mungu hataki watu wenye nia mbili.
Even you cannot work with that somebody who is double-minded.
Hata wewe huwezi kaa na mtu mwenye nia mbili.
Who will work with somebody who has double-minded?
Nani atafanya kazi na mtu mwenye nia mbili?
Who would like to work with somebody who is double-minded?
Nani angependa kutembea na mtu mwenye nia mbili?
We are in the way that we are going this side, and your mind is divided.
Tuko njiani, tunaenda huku na mawazo yako imegawanyika.
This is why some of us, we don't receive blessings of God,
Hivi ndivyo wengine hawapokei baraka za Mungu
because our mind is divided.
kwa sababu mawazo yao yamegawanyika.
You doubt God.
Unamshuku Mungu.
When the Bible says give unto the Lord 10%, your mind is divided, and you ask yourself, don't you see that we are living in difficult days?
Mungu anaposema mpe Mungu fungu la 10, mawazo yako yamegawanyika. Unajiuliza, hauoni tunaishi katika siku ngumu?
Don't you see our economy is not working?
Hauoni uchumi wetu umeharibika?
These are double-minded.
Nia mbili.
God knows that the economy is not good, but with the economy of God is good.
Mungu anajua uchumi sio mzuri, lakini uchumi wa Mungu ni mzuri.
But it's only you that you have double-minded.
Lakini wewe tu una mawazo mawili.
The Bible said, draw near unto God, and God will draw near unto you.
Maandiko yanasema mkaribie Mungu na Mungu atakukaribia.
It means when you are suffering, you need to be close to God.
Inamaanisha ukihangaika uwe karibu na Mungu.
If you are not close to God, how can God bless you if you have double-minded?
Usipokuwa karibu na Mungu, Mungu atakubariki namna gani? Ukiwa na mawazo mawili.
Are we together, church?
Pamoja kanisa.
Hallelujah. That's what the Bible says.
Maandiko yanasema
Draw near unto God.
mkaribieni Mungu.
But you see, when verse 7 says, submit yourself therefore to God.
7 inasema basi mtiini Mungu.
Submit yourself.
Mtiini Mungu.
You need to submit under the authority of God.
Unatakana utii mamlaka ya Mungu.
When you submit yourself under the authority of God
Unapotii mamlaka ya Mungu
and you believe in Him, the Bible says,
na umwamini yeye, maandiko yanasema
resist the devil
kimbieni shetani
and the devil will flee away from you.
naye atawakimbia.
The Bible says, resist the devil.
Maandiko yanasema mpinge shetani.
Resist every kind of evil mind that want to bring you down.
Pinga kila aina ya mawazo yanayotaka kuangusha chini.
Resist every sickness in your body.
Pinga magonjwa mwilini mwako.
The Bible says, resist the devil and the devil shall flee away from you.
Maandiko yanasema mpinge shetani naye atakukimbia.
Submit to God.
Mtiini Mungu.
Hallelujah. And resist the devil.
Haleluya. Na ukampinge shetani.
As the church of Jesus Christ, we need to resist every kind of evil spirits.
Kama kanisa la Yesu Kristo, tunapaswa tupinge kila maroho mbaya,
Any evil thoughts that want to come into your life to destroy your destiny.
kila mawazo mabaya yanataka kuja kwa maisha yetu, kuharibu hatima zetu.
The Bible says, resist the devil.
Maandiko yanasema pinga shetani, pinga shetani.
Resist the devil. The devil is not your friend.
Yeye sio rafiki yako.
The Bible says the devil comes in to steal, to kill, and to destroy.
Maandiko yanasema adui anakuja ndani kuiba, kuua na kuangamiza.
And the Bible says Jesus came so that you should have life.
Na maandiko yanasema bali Kristo alikuja atupe uzima, uzima tele.
Life in abundance. God wants to bless you in abundance.
Mungu anataka kupe baraka tele.
God wants to bless you in abundance.
Anataka akupe baraka tele.
But the devil wants to bring you down.
Lakini shetani anataka kuangushe chini.
The devil wants to steal your peace.
Anataka ibe amani yako.
The devil wants to steal your health.
Shetani anataka ibe afya yako.
The devil wants to steal your children.
Shetani anataka ibe watoto wako.
The Bible says, resist the devil and he shall flee away from you.
Biblia inasema pinga shetani naye atakukimbia.
How many people are saying, by the authority of the word of God, I'm resisting every demon demons of poverty, demon of lack, demon of sickness, demon of witchcraft, I resist you in Jesus' name.
Wangapi wanasema mamlaka ya neno la Mungu ninapinga Kila mapepo, mapepo ya umaskini, mapepo ya ukosefu, mapepo ya magonjwa, mapepo ya uchawi, ninakupinga jina la Yesu.
And the devil shall go away when you submit yourself under the authority of the word of God, when you walk together with Jesus as the author and the finish of your faith, the devil will run away in Jesus' name.
Na adui ataondoka unapomtii Mungu, unapotii mamlaka ya neno la Mungu, unapotembea na Yesu kama mwanzilishi na anayekamilisha imani yako, adui atatoroka kwa jina la Yesu.
But it is very important to know him and have relationship with God, and God will bless you so much.
Lakini muhimu mjue yeye na uwe na uhusiano mwema na yeye, na Mungu atakubariki zaidi.
Amen. And the Bible says in that verse 7, when you receive the devil, the devil will flee away from you and draw near to God, and God will draw near to you.
Amina. Biblia inasema mstari wa 7, unapompinga shetani, shetani anakukimbia. Umkaribie Mungu na Mungu atakukaribia.
Cleanse your hands, you sinners.
Ukitasafishe mikono yako, ewe mwenye dhambi, takasa moyo wako, ewe wenye nia mbili.
Purify your hearts, you double-minded. God is asking us this wonderful morning, as we enter into his relationship, we need to purify our hearts.
Mungu anatuuliza asubuhi njema, tunapoingia kwenye uhusiano, tusafishe mioyo yetu, tusafishe mioyo yetu.
Purify our hearts. Do not allow your heart to carry bitterness and unforgiveness.
Usiruhusu moyo wako kubeba uchungu na kutosamea.
Purify our hearts.
Safisha moyo na utakase mikono.
And the Bible says, cleanse our hands. You need to cleanse your hands.
Safisha mikono yako, ewe mwenye dhambi.
You sinners. It means our hands are touched by evil things.
Inamaanisha mikono yetu imeshika vitu vibaya vibaya.
We have been defiled by our hands.
Tumenajisi mikono yetu.
Maybe killing and doing bad things.
Tunafanya mauaji na kufanya mambo mabaya.
The Bible says, cleanse your hands, you sinners.
Mungu anatuambia safisha mkono wako mwenye dhambi.
When it says sinners, I am included.
Anaposema mwenye dhambi, mimi niko mmoja wao na tuko ndani hapo.
You are in. That's why God is calling every one of us to purify our heart.
Na Mungu anatuita sisi wote tusafishe mikono yetu.
When you purify your heart, you draw near to God.
Unaposafisha mkono wako, unamkaribia Mungu.
Every good thing God will give you.
Kila kitu kizuri Mungu atakupatia.
Every good job God will give you.
Kila kazi nzuri Mungu atakupatia.
Every good relationship God will give you.
Kila mahusiano mazuri Mungu atakupatia.
How is the condition of your heart?
Moyo wako uko katika hali gani?
How is your relationship with Jesus Christ?
Uhusiano wako na Yesu uko namna gani?
The Church of Jesus Christ.
Kanisa la Yesu Kristo.
I'm really asking you in the name of Jesus.
Na waulizeni kwa jina la Yesu,
By the mercies of our Lord Jesus Christ, let us know God and know Him with His power, and we walk together with Him.
kwa rehema za Bwana wetu Yesu, tukamjue Mungu na tujue uwezo wake na tutembee na yeye.
The Bible says, two shall not walk together unless they agree.
Biblia inasema wawili hawawezi tembea pamoja bali mkubaliano.
You cannot walk with God until you agree with the word of God.
Hauwezi tembea na Mungu kama haujakubaliana na neno lake, ukubaliane na amri yake, ukubaliane na ahadi zake,
You agree with His commandment. You agree with His promises. So that when you walk together with God, you have agreed.
ili unapotembea pamoja na Mungu mmekubaliana
And God has agreed to walk together with you.
na Mungu amekubali kutembea na wewe.
Two cannot walk together
Wawili hawawezi enda pamoja mbali bila kukubaliana.
unless we agree. In this church, we cannot walk together unless we agree that we want to walk in the unity, we want to walk in love, we want to walk in helping one another.
Kanisani hatuwezi tembea pamoja bila kukubaliana. Tunataka tuende kwa umoja, tutembee kwa upendo, tutembee kwa kusaidiana.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa,
So that we can increase our faith
ili tuzidishe imani yetu na Mungu atatubariki zaidi.
and God will bless us so much. Amen.
Amina.
Now, the Bible says, as I finish, because we shall continue,
Maana tuendelea, maandiko yanasema
in relationship with God,
uhusiano wetu na Mungu,
look at Jeremiah chapter 29 verse 13.
kitabu cha Yeremia 29:13.
And one will read John chapter 15 verse 5.
Mwingine atasoma Yohana 15:5.
And we shall wind up in the book of Psalms 73 verse 28, and then we shall continue next week. And we know that walking with God and having relationship with God.
Tutamalizia kwa kutembea na Mungu na kuwa na uhusiano na Mungu.
Jeremiah chapter 29, what does the Bible says quickly?
Kitabu cha Yeremia 29:10.
11.
13.
Jeremiah 29:13, it's written, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart."
You will seek me and find me when you seek me with all your heart.
Basi mtanitafuta na mtanipata mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
This having relationship with Him.
Huu ni kuwa na uhusiano na yeye.
The Bible says we need to seek God.
Maandiko anasema tumtafute Mungu.
As Jeremiah 29 verse 13 says,
Yeremia 29:10,
you shall seek me and find me.
mtanitafuta na kunipata.
When you seek, you will find.
Unapotafuta mtapata.
Do you seek God?
Je, wewe unamtafuta Mungu?
When you seek God in prayer, you will find Him.
Unapotafuta Mungu kwa maombi utampata.
When you seek God in His word, reading His word, you will find Him.
Unapotafuta Mungu kwa neno lake, kusoma neno lake, utampata.
Where do you seek your God?
Wewe unamtafuta Mungu wapi?
Where do you seek your God?
Unatafuta Mungu wako wapi?
Other people are seeking God like you are seeking job.
Wengine wanatafuta Mungu jinsi ya wanatafuta kazi.
It is different.
Hii ni tofauti.
Like right now, everyone has come before God today
Leo kila mtu amekuja mbele za Mungu kutafuta Mungu.
to seek God, God to bless you, to be prayed for, isn't it?
Mungu atubariki. Tuombewe. Kweli?
Now you seek God, you seek Him, and He will be found to you.
Lakini Mungu unamtafuta na utampata.
Imagine you have gone outside there to seek job.
Fikiria hivi, umeenda pale nje kutafuta kazi.
And when you find job, what will you feel in your heart?
Unapopata kazi, unahisi namna gani katika moyo?
You feel good, isn't it?
Unahisi vizuri, si kweli?
Because money will be coming, isn't it?
Sasa pesa zitakuja.
You feel happy.
Unahisi vyema.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The Bible says, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things, job and houses and cars, shall be just addition to you.
Biblia inasema tafuteni yeye kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo yote, kazi na manyumba, magari, ni kuzidishiwa tu.
But the Bible says, seek ye first, seek God with His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Anasema mtafute yeye kwanza, tafuta Mungu na haki yake, na haya mambo yote taongezewa.
How I pray, church, let us commit ourselves to God.
Jinsi naomba kanisa tujitoe kwa Mungu,
Let us be the true disciple of Jesus.
tuwe wanafunzi wa kweli wa Mungu.
When you seek yourself,
Unapotafuta,
seeking God, you sacrifice yourself.
ukitafuta Mungu, unajitoa kabisa, unamtafuta Mungu na moyo wote.
You seek God with your heart. Everything you want, God will give you.
Kila kitu ambacho unataka Mungu atakupatia.
But most of us, we are coming in the church.
Lakini wengine tunakuja kanisani tafuta Mungu, lakini akili yako imegawanyika.
You are seeking God, but your mind is divided. You are praying, but your mind is divided.
Naomba, lakini mawazo yako imegawanyika.
You come here, I pray for you.
Unakuja hapo unaombewa,
I'm trusting God to bless you with the job, but your mind is saying, itawezekana kweli?
naamini Mungu akupatie na kazi, lakini mawazo yako yanasema, how shall it be?
Hata kwetu baba yangu hajawahi ajiriwa, akiajiriwa anafutwa.
Even at our place, my father has never been employed. When he's employed, he's fired.
Itawezekana kweli?
Will it be possible?
Already you have hindered your blessings.
Tayari umezuia baraka yako,
You never receive it.
hautaipokea.
And then unasikia watu wanakuja tu kanisani,
Then you hear people come to church,
just new members in the church, ameombewa hivi na amepata kazi.
again tu kanisani, they've been prayed for, they get employed.
Na wewe umekaa miaka mingi, umekuja kila siku, shida ni nini?
You've been here for many years, coming every day. What is the trouble?
You have not accepted God.
Hujamkubali Mungu,
You have not accepted the prayer of the servant of God.
hujakubali maombi ya mtumishi wa Mungu, unajisaidia.
You are helping yourself. There's this saying that people adapted,
Kuna msemo ambao watu waliiga,
ati Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
that God helps those who help themselves.
Sasa kama already umejisaidia, utahitaji Mungu akusaidia namna gani?
You already help yourself. Why do you need help from God?
Are we together?
Tuko pamoja?
Amen.
Amina.
John chapter 14, chapter 15, verse 5.
Yohana 15:5.
We are talking about relationship with God.
Tunazungumzia mahusiano yetu na Mungu.
Relationship with God.
Mahusiano yetu na Mungu.
Relationship with God.
Mahusiano yetu na Mungu.
The book of John says,
Yohana Mtakatifu inasema,
I am the vine.
mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
I am the vine. You are the branches. He that bind in me, abide in me, and I in him, the same bring forth much fruits.
Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Without me,
Pasipo na mimi
you can do nothing.
hamwezi fanya lolote.
Are we together?
Tuko Kwa pamoja.
The Bible says, I am a vine, you are branches.
Maandiko yanasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Which means it's talking about relationship with Jesus Christ.
Inamaanisha anazungumzia uhusiano na Yesu Kristo.
The way you say that marriage was about covenant, purpose, love.
Tulisema yangu ni kusudi, upendo, maagano.
When you are joined together, husband and wife, and you took a vow,
Mnapokaa pamoja, mke na mume, na mlifanya maagano
and you took the ring to show that you are the covenant.
na ukachukua pete, mkasema hii ni agano.
This is the same way Jesus Christ is the vine.
Vivyo hivyo Kristo Yesu ndiye mzabibu.
You are joined to Jesus.
Umejiunganisha kwa Yesu.
Now when you walk, you walk with Jesus Christ because you are inside.
Unapotembea tembea na Yesu Kristo, maana uko ndani yake.
Now you are walking with his relationship.
Unatembea na uhusiano wake.
So your relationship is good because you are in him.
Uhusiano wako ni mzuri, maana uko ndani yake.
Amen. Let me pray for you.
Amina.
Heavenly Father, in the name of Jesus, I decree and I declare your blessing upon Anthony.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, tangaza nakiri baraka zako juu ya Anthony.
Father, may your favor rest upon him as he continue to relate with you.
Baba, kibali chako ikae juu yake. Anapozidi kujuana na wewe,
Lord, continue to reveal himself to him.
Baba, zidi kujidhihirisha kwake.
Let him know you with his soul, with his mind, with his heart, oh God.
Wacha akujue na nafsi yake, mawazo yake, moyo wake Mungu.
I declare and I pronounce you are blessed in the name of Jesus.
Natangaza nakiri umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Your hands are blessed.
Mikono yako imebarikiwa, mwili wako umebarikiwa, pesa zako zimebarikiwa.
Your body is blessed. Your finances are blessed. Where you go to work right now, may God grant you favor with your employees, with your employee, with other people, with your colleagues.
Unapoenda kazini sasa, Mungu akupe kibali katika wafanyikazi wako, waliokuajiri na watu wengine na wenzako.
In the name of Jesus, you shall prosper.
Jina la Yesu. Utafanikiwa, utafanikiwa.
You shall prosper. God shall prosper you.
Mungu atakufanikisha.
God shall prosper your life.
Mungu atafanikisha maisha yako.
God shall change your life.
Mungu atabadilisha maisha yako.
You walk a walk of prosperity and transformation.
Utatembea mtembeo wa mabadiliko na baraka.
May the spirit of transformation come upon your life.
Roho wa mabadiliko kae juu yako.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
May God give you the ideas to buy your own land, to build your own houses, to buy your own car, and you shall prosper.
Mungu akupe mawazo ya kununua shamba yako, kujenga nyumba yako, kununua gari lako, na utafanikiwa.
You shall open your own business.
Fungua biashara yako,
You shall open a big hotel, a big restaurants.
fungua hoteli kubwa, restaurant kubwa, utaajiri watu wengi, na utasema
You shall employ so many people. And you shall say, I stood on the altar of God and I believed God.
nimesimama kwa madhabahu ya Mungu na nikaamini Mungu.
God who has all resources, God who has all riches, may he bless you in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit.
Mungu mwenye milki ya kila rasilimali, anayemiliki utajiri wote, kubariki jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Be blessed.
Barikiwa.
So kijana huyu anaenda Josu, mnaona amebadilika. Alikuja hapa Sunday moja tu na akapata job. Na anapata mshahara mzuri sana, mzuri kabisa. God bless you. Sitasema mshahara yako, ni siri yangu na Mungu na wewe. Anyway, and earn good salary. Good salary. This is what God can do. Now I'm finishing quickly. Present worship, please prepare to come and now the Bible says, relationship with God, abide in God and let God abide in you.
Biblia inasema mahusiano yetu na Mungu, kaa ndani ya Mungu na Mungu akae ndani yako.
Verse what? Verse 6 says, if a man abide not in me,
Sita, maandiko yanasema mtu asipokaa ndani yangu,
now is cutting off from his relationship.
unapojitoa kwa uhusiano wake,
If you cut off from the relationship, the Bible says, is cast forth as branch,
unapojitoanisha na uhusiano na Mungu, maandiko yanasema anatupwa kama tawi,
as is withered, and men gathered them and cast into the fire, and they are burned.
kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni kuteketea.
If you abide in me, and my words abide in you, you shall ask whatever you will, and it shall be done unto you.
Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
You shall ask whatever, whatever you will, and it shall be done to you.
Mtauliza jambo lolote, chochote unachohitaji, na mtapatiwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of Jesus. When you have good relationship with God,
Unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu,
you ask anything in His holy name,
unaweza chochote kwa jina lake takatifu na Mungu atakupatia.
and God will give you. Only if you abide in God, and God abide in you, and the word of God abide in you, you pray through the word, and the word, when you pray, God will give it unto you.
Kama utakaa ndani ya Mungu na Mungu akae ndani yako na neno la Mungu likae ndani yako, unaomba kupitia neno, na unapoomba neno Mungu atakupatia.
How many people are saying from today, I want to make a great commitment to my God, to serve Him and to walk with Him, and I will be always submit under the authority of God and break every spirit that will hinder me.
Wangapi wanasema kuanzia leo nataka nifanye maagano makubwa na Mungu, kukaa na Mungu, kumtumikia na kutembea pamoja na yeye, na siku zote nitakaa chini ya mamlaka ya Mungu na kuondoa kila roho inayonizuia.
Let me give you a good scripture.
Acha niwape andiko nzuri,
Psalms, I'm finishing Psalms 73 and 28.
Zaburi 73:28.
Let somebody read. And present worship, please, can you come? And I know Mechukua Pasha, we just want to give our offerings and we end into worship and to praise the Lord. We shall finish today our service early today because we have other activity. Amen. Praise and worship team, please. And all our children, they can come as we finish in the name of Jesus Christ. Amen. Psalm 73 verse 28. Is somebody there? Can you read Amua quickly to save time? Psalm 73 verse 28.
Psalms 73:28, it's written, but as for me,
But as for me,
it is good to be near God.
it is good to be near God. Can you say, as for me? The church, can you let's say together? As for me, it is good to be close to God.
Nami, as for me, it is good to be close to God.
It is good to be close to God.
It is good to be close to God.
I'm skinny neno ni tamu sana.
Are you not getting this into work?
How can you feel good to be close to God?
Utahisije vizuri kuwa karibu na Mungu?
The way some of you, you can say, oh, it is good to feel good when I'm close to president.
Jinsi wengine wenu unasema nikikuwa karibu na rais nasikia mzuri.
Si ndio? Si wengine wanasema hivyo.
So people say so.
Si ndio? But our God is more than president.
Lakini Mungu wetu ni zaidi ya rais.
Tuko pamoja?
Are we together?
As for me, it is good to be close to God.
Na mimi ni vyema kumkaribia Mungu.
Talking about relationship with God.
Nazungumzia mahusiano na Mungu.
Continue.
But as for me, it is good to be near God. I have made the sovereign Lord my refuge. I will tell you of all your deeds.
In Swahili quickly.
Kwa Kiswahili nasema, nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu, nimefanya kimbilio kwa Bwana Mungu na niyahubiri matendo yako yote.
But it is good for me
Nami kwangu ni vyema kumkaribia Mungu.
to draw near to God. I have put my trust in Him.
Nimefanya kimbilio langu kwake,
I have put my trust in the Lord,
nimeweka tumaini langu kwa Mungu
that I may declare all the works.
ili niyahubiri matendo yake yote.
That I will declare all the works.
Ili niyahubiri matendo yake yote.
It is good when, don't forget this.
Ni vyema. Usisahau hii.
When you go home, forget other things.
Unapoenda nyumbani, sahau tu mambo mengine, lakini ukumbuke uhusiano na Mungu.
Remember, relationship with God. And you need to go home saying, but it is good for me
Uende nyumbani ukisema ni vyema kwangu mimi kumkaribia Mungu.
to draw to God. I will put my trust in the Lord.
Nitaweka tumaini langu kwa Mungu.
When you walk tomorrow, when you are going to work, put your trust to God.
Napotembea kesho, kienda kazini, weka tumaini lako kwa Mungu.
Put your trust to God.
Weka tumaini lako kwa Mungu.
Even though you are eating, trust God.
Hata kama unakula, tumainia Mungu.
When you are walking on the way, trust God.
Tembea njiani, tumainia Mungu.
Trust God for good things to come.
Tumainia vitu vizuri vinakuja.
And declare the works of God.
Na utangaze matendo ya Mungu.
How many people are trusting God for job?
Wangapi wanamtumainia Mungu kwa kazi?
How many people are trusting God for good business?
Wangapi wanamtumainia Mungu kwa biashara nzuri?
How many people are trusting God to build your own house?
Wangapi wanatumainia Mungu ajenge nyumba zao?
How many people are trusting God to buy their own car?
Wangapi wanatumainia Mungu kununua magari yao?
How many people are trusting God for his prosperity?
Wangapi wanamtumainia Mungu kwa fanaka yake?
How many People are trusting God to bless their hands?
Wangapi wanatumainia Mungu abariki mikono yao?
I declare in the name of Jesus, by the word of God, may God bless your hands.
Tangaza kwa jina la Yesu, kwa neno la Mungu. Mungu abariki mikono yenu.
May God bless you with good business.
Mungu awape biashara nzuri.
May God bless you with good house.
Mungu awape nyumba nzuri.
May God bless you with good relationship.
Mungu awape mahusiano mazuri.
I declare in the name of Jesus, I prophesy upon your life.
Natangaza kwa jina la Yesu. Natabiria maisha yenu.
May God prosper you in the name of Jesus Christ.
Mungu awafanikishe kwa jina la Yesu Kristo.
May God give you all good things.
Mungu awape mambo yote mazuri.
May God give you good business.
Awape biashara nzuri.
May God protect you.
Awalinde.
May God enable you to buy your own land.
Mungu awawezeshe mnunue mashamba yenu.
May God give you finances to buy your own car.
Mungu awape pesa mnunue magari yenu.
May God give you good health.
Mungu awape afya nzuri.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God succeed your life.
Mungu awafanikishe maisha yenu.
May God make you to succeed.
Mungu asababishe mfanikiwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. No one will stand ahead of you.
Hakuna atakayesimama mbele yenu.
No demon will hinder your blessing.
Hakuna pepo itazuia baraka zenu.
Because God has purpose to lift your life.
Maana Mungu amekusudia kuinua maisha yenu.
God has purpose to heal your body.
Mungu amekusudia kuponya miili yenu.
God has purpose to connect you.
Mungu amekusudia kuwaunganisha kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. I declare you to be blessed of the Lord.
Natangaza nyinyi mbarikiwa na Mungu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
I declare you are blessed.
Natangaza mmebarikiwa.
I declare your fathers are blessed.
Natangaza maisha yenu yamebarikiwa.
I declare your house is blessed.
Nyumba yenu imebarikiwa.
I declare your pocket are blessed.
Familia yenu imebarikiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Curse is not your portion.
Laana sio sehemu yenu.
Sickness is not your portion.
Magonjwa sio sehemu yenu.
Healing is the bread of the children of God.
Uponyaji ni kwa watoto wa Mungu.
Healing is the bread of children of God.
Ubaraka na uponyaji katika watoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Can I hear the saints say amen?
Watakatifu wanasema amina.